Tutakuwa tunapata access diapers easily, dawa easily, na huyu mtu waweze like tunapewa 2000 2000 pa na Inua Jamii. Mimi hata sipeangwi na Monthly, na saa ingine itakata miezi 2.
How long? Month.
2 months unapewa 2000, one a month unapewa 2000. Ukipewa 2000 hii ndio unagawanya, pengine mtoto wako ako na diaper na ako na dawa, haiwezi juu dawa peke yake ni expensive, ukiongeza diaper ni expensive. Serikali iangalie huyu mama, huyu caregiver, hata kama ni mzee caregiver. Kwa majina naitwa Peris Wanjiru Hannington, mkaaji wa Nakuru, Flamingo Ward. Today tumekongamana hapa kikao hii hapa St Paul kama caregivers. Caregivers, I mean walezi wa wale watu wako na ulemavu. Being an autism month, tumekuja hapa na Faraja Initiative ndio ametushika ugeni. Sisi caregivers tumepitia mambo mingi sana na tukafikiria ni vizuri tukuwe na siku yetu bila watoto. That is why we are here. I'm happy for it because at least tumekuwa na siku yetu peke yetu bila watoto. Manake caregiver wanapitia mambo mingi sana kwa society, stigmatization, stress na mtoto, madawa. Na hata pia kuna wengine tu caregivers, tunaita caregivers wako na watoto wana need diapers wengi sana. So ningeomba being an autism month, awareness month, serikali itukumbuke na si ikumbuke tu watu wa autism, mlemavu wowote na mzazi wake, mlemavu wowote mwenye anashughulikiwa na mzazi, tunaomba serikali mkumbuke kwa madawa, wakuwe na program inaweza waprovidea diapers. Hata pia tunaweza omba hata serikali inaweza organizia wazazi kitu kama hii, wanapata at least mtu wa kuwaongelesha because stress ni mingi, kuna mambo mingi kwa akili. Huyu mtoto yuko hapo, uko na mambo yako ya kinyumbani, na mostly kitu nataka kusema, wazee wengi wanapotea. Unapata mama ni anabeba mzigo yake peke yake. Serikali tungeomba itushughulikie na wengine tuko nao kama sasa wangu mimi ni mkubwa, amezeeka, sijui nitampeleka wapi ni, ako tu kwa mgongo yangu, mimi na age, yeye ana age, na kuna wengine wengi, watoto wengi tu wanaendelea kuwa. Kama ni mashule, please tunaomba watutengenezee shule mahali tunaweza kuwa tunawa contain, hata kama ni mchana, jioni tunawapick. Hiyo ndio malilio yetu, and I'll still keep on shouting to the government. Can you look at us? Caregiver si ule mwenye amesomea kuangalia hawa watu. Caregiver ni sisi. We call ourselves unsung heroes. Caregivers by default. Na huyu mtoto huwezi mtupa, na huyu mtoto ni part and parcel of your life. So nimefurahi sana na tunaomba serikali ituangalie hiyo sekta, ikuje mashinani, itumie chief barazas hata ku create awareness. Watoto ni wengi sana wamefichwa, manake huyu mzazi anashindwa, society imemstigmatize, hakuna mtu mwenye anaweza mwangalilia huyu mtoto, inabidi akae nyumbani, na inakuwa sasa huyu mtoto ni kama anakuwa sasa ni kama yeye analeta shida nyumbani. Tunaomba serikali through public barazas, chief, nyumba kumi, nyinyi wote tujiandikishe. In fact, I was thinking the government inaweza kuwa na program ya kuchukuanga nini mapping ya watoto walemavu wenye wako ndani ya manyumba, be it autism, intellectual, yote. Kama sasa leo nafurahi Faraja ametuleta sisi wote, sisi wote, kila mtu category yote ya mzazi ako wapi? Ako hapa. Tuzidi kupiga debe hivyo hivyo, serikali tusikize tafadhali sana, tunaumia manyumbani.
Unaweza tuambia kwa after diagnosis ya mtoto, nyinyi kama caregivers huwa mnaanzia wapi wakati mtu hata hajui anything? Kuna any support, kuna any counseling, huwa kuna mnafanyiwa vipi?
Before like mtoto wangu Okay, let me say as for my case, mimi wakati nilijua hakukuwa awareness, ulikuwa unakaa peke yako, hujui utaanzia wapi, but I thank God siku hizi kumecome up na watu sasa kama Faraja na groups mingi mingi tumeform huko chini chini.
Ndio sasa umenotice.
Mtoto akijulikana kona autism, tunamkaribisha, tunamcounsel na tunamfanya mmoja wetu, at least ana bring up huyo mtoto akijielewa, anajua ni nini ana bring up, but before hatukuwa tunajua. Ndio tunasema serikali isisitize hii mambo ya autism awareness. Yes.
Na upande ya madawa
Madawa ni sisi tunajigharamia. Unanunulia mtoto wako mood stabilizers, kuna wengine ni epilepsy, unajigharamia hiyo.
Pendekezo yote ungependa kutoa?
Tukuwa na program inatushughulikia vitu kama madawa, hizo ndio zinatufinya sana na diapers. Yes.
Na huku upande wa shule kuna vile okay, tumerealize kwamba hawa special kids wako aina tofauti.
Yes.
Zile shule ambazo ziko around, wakati una categorize mtoto, una make sure aje mtoto wako anaenda yule shule yenye anastahili, ama huwa kunaendaje?
Huwa tunawapeleka assessment.
Ngala kuna assessment center. Sasa from there huyo afisa ndio mwenye atafanya school placement ya assessment. But challenge moja ni ati hakunanga shule za autism, wanawekangwa wote Special school wote, but it's a special school.
Special school.
So that is a challenge. Special school zenye ziko mingi unapata ni private. Very few people can afford private because maintaining an autism person ni kitu ngumu sana, si kitu rahisi, ni ngumu sana because hata diet zao kwa shule ina need kitu special. Unaona government nao capitation yake si kubwa kwa shule, imepewa shule za walemavu ipeangwi pesa extra ya kumanage hawa watu, so capitation ni kidogo. Yule mwalimu hawezi separate autism na mwingine, kila mtu ulemavu yake hawezi weza separate, na hakuna ati a special teacher mwenye amepewa ati this is your class autism. So shule zenye ziko ni za wote wanaingia. Private school ndio anakuwa na unit moja ya autism, which is expensive, si watu wengi wata afford.
Na kwa hizi za public huwa kunafanyika vipi? Sababu na I know kuna shule ambayo ya special school ya public. Hao mna manage aje? Isipokuwa let's say kama hapa Nakuru Town East, maybe kuna Pangani special school, kuna Ngala ni
Pangani. Ngala ni for the deaf.
All for the deaf.
Yeah.
Kwa hivyo ni kama hiyo Pangani special.
Yes. Na Hills.
Na other na Hills.
Yes.
Other areas wanapataje hizi service ama wanapelekaje watoto?
Watoto wengi wanakuja Pangani, unapata mtoto mpaka wa Nakuru West utawapata Pangani, utapata mwingine hata anatoka Pipeline Free Area utampata. Sasa namba inakuwa kubwa, ambapo ikiwa kubwa unapata mwalimu at a certain age, wakifika 18 years anashindwa kuwa manage because hana resources, inabidi awatoe ndio aweze kumanage wengine. But unaona government ingekuwa imetumanagea like Pangani wa make unit itatoshea kila mtu. Hata huyu mtoto akianza klasi ya chini aende grade ingine afike 18 years ataingizwa workshop, amaintainiwa hapo. Kama ni mtu autism, they are talented differently. Utapata kuna mwenye anajua beadwork, mwingine anajua plaiting, kinyozi. Sasa hapo ndio penye angekuwa anaingizwa mtu wa beadwork, tuta market beadwork yake. Na hiyo ndio naambia government. Like I was telling public participation some years back 2023, hao watoto wakiwa empowered autism, no matter how slow they are, tunaweza tengeneza booth. A government can come up with a booth. Kama ni pale town, mmoja ni tuseme wawili ama watatu, they are good at shoe shining, watasetiwa kama ni pale Nyayo Garden, watasetiwa booth. Of course watakuwa na supervisor, wanapiga viatu and then we promote them. Kama ni wewe utakuwa ukikumbuka, acha niende ni promote wale watoto, at least talent yao tufanye nini? Hakuna kitu kama hiyo kwa society. That is why tunaomba serikali iempower such schools, ndio akifika miaka ingine asitoke, hiyo talent yake iendelee.
So kama hii Pangani ndio inashikilia the whole of Nakuru,
Almost yeah, na Hills hiyo sasa ndio shule tunajua zimeshikilia.
Hizo sana za serikali.
Yeah.
Na maybe ungeonelea ni poa wakuwa wamecreate other schools, other places.
Other schools, yeah, like the,
Kama mwenye anatoka huko Pipelines ni mbali sana na ni daily ama kuna pia boarding?
yeah, Ni daily, kuna boarding. Boarding wame introduce some years back.
Boarding ni ya what level? Kuanzia which level?
Wanaanza 10 years, 5 years, lakini boarding ni kuanzia 15, 10 years. Yeah.
So kwa zile challenge mnazipata nyinyi kama caregiver, mnaweza omba demands gani yenye mnaweza saidiwa nazo?
Can they empower the school and then watutafutie njia mwafaka hiyo tutakuwa tunapata access diapers easily, dawa easily, na huyu mtu waweze like tunapewa 2000 2000 pa na Inua Jamii. Mimi hata sipeangwi na Monthly, na saa ingine itakata miezi 2.
How long? Month?
2 months unapewa 2000, one a month unapewa 2000. Ukipewa 2000 hii ndio unagawanya, pengine mtoto wako ako na diaper na ako na dawa, haiwezi juu dawa peke yake ni expensive, ukiongeza diaper ni expensive. Serikali iangalie huyu mama, huyu caregiver, hata kama ni mzee caregiver haweze kupata hata extra, na kama hata atapata bado hii 2000, at least kama ni kwa National Council for Persons with Disability wakuwe na mradi tuna collecting diapers na kuna watu wanachukuanga dawa, at least itatueasia kazi. Kitu ingine tuko na challenge nao ni SHA. Huyu mtu amekuwa grown up, ako na ID, anajitegemea, ajitegemei, ni mimi anategemea, lakini ikienda kujaza SHA naambiwa ni nini, nimjazie yangu na yake. Unapata ni expensive kwa sababu yeye mwenyewe hakuna kitu anafanya ni productive. So hiyo ndio kitu kingine tunaomba serikali waweze kuingiza hawa watu ndani ya nini, ni kwa mimi ndio namlipia kwa sababu mimi ndio primary caregiver wake. In fact I'm the next friend.
Tumekaa sana kwa giza, caregivers. Caregivers wamekaa sana kwa giza. Serikali tuangalie hiyo maneno.
Message yako kwa Faraja?
Message yangu kwa Faraja, we are so happy. Mungu awabariki kwa kutukutanisha sisi wote. Hatujai kuwa na kitu kama hii Nakuru. Let me say Nakuru juu sijaisikia. Asanti sana na tuzidi kuwasiliana na watuitie more and more. It is the best thing. At least tume unwind. Yeah.
Wale mzazi mwenye ameshindwa kujitokeza, maybe anaogopa stigmatization,
Aache kuogopa. Hata sisi tumebeba mzigo yake na akuje tutamu encourage. Hakuna kitu ngumu. Hii ni mzigo yetu na lazima tutaibeba.